Ali Hatib Kilusungu, mtafiti wa majina katika maisha ya binadamu. Usubscribe na kushare katika channel yetu ya RKK TV na ni follow TikTok na Instagram kama RKK 2021. Na waonesheni kitu msishtuke, ndio somo lenyewe. Mnakiona hiki kitu hapa, mzee baba mikono yake ameinua juu, hajashusha chini, maarufu kama konyagi, pombe yetu ya kiasili, pombe ya Kitanzania, pombe yenye sifa nyingi katika wale watu wanywaji katika Tanzania. Sasa kwa nini nimewapeni hii? Nina somo zuri ambalo nataka niwapatieni mlitumie. Hii ni konyagi, lakini nawapeni somo ambalo mlitumie nyinyi katika kutengeneza nyota zenu, kwa sababu unajua watu mbalimbali wana shida za aina mbalimbali, na moja katika shida hasa kubwa ni za mapenzi na uchumi. Hizo ndo shida kubwa ambazo watu zinawasumbua sana. Mimi sio mnywaji wa pombe, lakini nimechukua hii chupa ya konyagi hapa kwa lengo la kutaka kuwafundisha, kwa lengo la kutaka kuwaelimisha. Sasa nairudisha chini. Wewe kama hapo ulipo unagundua kwamba mambo yako hayatulii, yaani unachokifanya hakitulii. Sasa inategemea labda ni biashara zako hazikai katika mstari, au ni mapenzi yako hayakai katika mstari, lakini unatamani yakae katika mstari mmoja, unatamani mambo yakae vizuri. Sasa utafanyaje mambo yakae vizuri? Kuosha nyota. Lugha hii kuosha nyota ni lugha ambayo umeisikia mara nyingi kwa watu mbalimbali, lakini leo nakufundisha kuosha nyota hasa maana yake ni nini. Kuosha nyota maana yake ni kuoga, kama vile unavooga maji kila siku, maana yake unaosha nyota. Maana yake kwamba ukiwa mchafu na mwenye kutoa harufu mbaya, maana yake utakuwa unakimbiwa na watu. Ukikimbiwa na watu, nyota yako ni mbaya. Lakini ukiwa uko na mwili safi, uko na harufu nzuri, maana yake unatengeneza nyota yako kuwa vizuri mbele za watu. Sasa kitu kimoja nataka tuzingatie kwamba kila mtu anatamani jambo zuri lifike kwake na likae na liongezeke, sio lipungue au kuondoka. Hicho ndio kitu ambacho tunakihitaji. Mara nyingi mmewaona watu kwenye mitandao wakiwafundisha vitu vingi sana, lakini sio sawa na hivi vitu ambavyo tunawapa hapa katika elimu nyingi, na hasa hizi pia tunawapa katika mwisho wa mwaka na mwanzo wa mwaka. Sasa leo nakufundisha ujioshe nyota yako wewe mwenyewe katika kiwango cha juu sana, katika kiwango cha juu sana. Nitaacha kueleza yale ambayo yako kiufundi zaidi, lakini yale ambayo hayako kiufundi sana nitakwambia. Na hata kama wewe ni mganga wa tiba za asili na labda unashindwa kugundua dawa gani za kuoshea nyota, kitu gani cha kuoshea nyota, kuna vitu mtavikosa, lakini kuna vitu mtavipata, lakini kuna okay, mtavipata vyote kwa sababu tuna ile Smart Cleopatra. Smart Cleopatra hii ni dawa nzuri, dawa ya mafuta ya manukato ambayo tumeitengeneza hapa King'wasa kwa kutumia maua ya miti 75. Maua haya yamechukuliwa katika sehemu tatu: sehemu ya bonde, sehemu ya tambarare na sehemu ya kilima. Kwa sifa ya miti tofauti tofauti, kwa kila sehemu ya bonde 25, sehemu ya tambarare 25 na sehemu ya kilima 25. Ndio tukapata mafuta ambayo tumeyapa jina la Smart Cleopatra, tukimuenzi Bibi Kimwaga ambaye alikuwa hapa pia King'wasa. Sasa unaweza kupata hii Smart Cleopatra na ukapata pombe yoyote yenye sifa. Na kushauri unaweza kununua mawiski, lakini nje ya mawiski nunua pombe kama hii aina ambayo tumeionyesha hapa, aina ya konyagi.
Au unaweza kununua pombe aina ya bia kama Safari, au ununua pombe yoyote ambayo wewe una hakika pombe hiyo ni pombe yenye sifa, ni pombe yenye kupendwa na wanawake na wanaume. Sasa kabla kuwapa somo, kwanza niwafundishe kitu kimoja. Pombe katika imani za kidini imeelezwa kama ni kitu kibaya sana. Ni kweli, kwa sababu pombe ni chombo, ni kitu, ni kiburudisho cha starehe ambacho kinakwenda kuharibu kabisa akili yako na muonekano wako na tabia zako. Lakini sasa hapa nataka kuwafundisha katika kuosha mwili wako wewe hapo ulipo unaitazama. Labda unafanya biashara lakini pesa haitulii. Labda unafanya biashara lakini wateja hupati. Labda unafanya kazi lakini pesa haitulii au hutulii katika kazi, au ni mtu mwenye kufukuzwa, kupokea barua za onyo mara kwa mara, au ni mtu mwenye kuhangaika na mahusiano ya kimapenzi au ndoa. Sasa chochote katika hivi ambavyo nimevitaja huenda kinakusumbua kimojawapo. Nikufundishe, watu wengi wanaharibu maisha yao kupitia pombe. Wengi sana. Wako maaskari wa majeshi tofauti tofauti, kama kwetu Tanzania, tuanzie majeshi, jeshi la chini kabisa, jeshi la mgambo. Na siku hizi kuna watu wanaonekana mgambo lakini sio mgambo kutokana na security. Makampuni ya security yako mengi. Huenda mtu ameenda kuajiriwa kwenye kampuni ya security au ye ni mgambo kamili, lakini pia labda ameajiriwa tu na bosi wake mmoja, au anafanya kazi yoyote kama mgambo wa kawaida, lakini unywaji wake wa pombe unaweza kuharibu sifa yake ya kazi na akafukuzwa, akapewa onyo, akashauriwa, akasemwa, lakini bado itashindikana mpaka anafukuzwa kazi. Lakini wako majeshi kama vile jeshi la polisi, jeshi la magereza, jeshi la zimamoto, ndo jeshi la polisi pia, lakini jeshi la uhamiaji, lakini jeshi la wananchi, usalama wa taifa. Sidhani kama kuna majeshi mengine, lakini kwanza tunasema katika majeshi yenye sifa ya uaskari, mtu anaweza kuwa katika kazi zote za askari jeshi wa kitengo chochote, iwe polisi, iwe magereza, iwe jeshi la wananchi, iwe jeshi la uhamiaji, iwe mgambo, na wengineo ambao siwajui. Lakini kama ni mnywaji wa pombe kupitiliza na akatamani kunywa pombe hasa katika wakati wa kazi, inaweza kwa sababu ya yeye kuharibu kazi yake na sifa ya kazi ya jeshi. Lakini kuna sekta zingine kama vile labda ni mwalimu au ni mtumishi wa serikali katika nafasi yoyote, lakini katika utumishi wake wa serikali katika nafasi yoyote, labda ni daktari, ni nesi, ni muuguzi, ni mwalimu, ni afisa utumishi, labda pengine ni nafasi yoyote ile ambazo mnazifahamu za kiserikali, za kijamii, ambazo serikali kama hii serikali yetu ya Tanzania inayomilikiwa au inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan au Chifu Hangaya, mtu ameajiriwa chini ya serikali hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ana uwezo mkubwa sana sana wa kupoteza sifa yake ya kazi kwa kupitia kinywaji cha pombe au mvinyo. Tabia yake ya unywaji wa pombe inaweza kwenda kuharibu sifa yake ya kazi, Inaweza kwenda kuharibu cheti chake alichosomea kwa sekta yoyote ile ambayo alikuwa, anaweza kwenda kuharibu utiifu wa kazi yake jinsi inavyohitajika. Lakini kuna sekta binafsi, kuna makampuni ya kibinafsi, kuna sekta mbalimbali za kibinafsi na kuna wafanyakazi huko mtaani ambao wanafanya kazi kwa watu binafsi. Kwa pamoja wote ni wafanyakazi, lakini huenda mtu akafukuzwa kazi, lakini sababu kuu ni unywaji wa pombe. Lakini kama haijatosha, madaktari wa Kitanzania, madaktari wa Kiafrika, madaktari wa kidunia, kama hapa kwetu tunaye daktari wetu maarufu Profesa Janabi. Hata kuna kipindi alifanya na profesa mwingine, sio ni profesa, ni dokta, mama mmoja ambaye alionekana kama yuko Canada kikazi nafikiri, walizungumzia athari za mwanadamu katika unywaji wa pombe. Lakini kama haijatosha, kuna maonyo mbalimbali katika unywaji wa pombe. Twende kwenye mila na desturi. Sisi watu wa mila na desturi tunapotambika matambiko mbalimbali, kuna pombe za kiasili kutokana na aina ya tambiko, ukoo, familia, kijiji au kabila. Pombe ya asili ambayo ilitumika katika hilo eneo husika itakuwa ni sababu ya kutimiza hiyo tambiko. Lakini twende katika watu wa dini. Watu wa dini na watu wa staarabu na watu walioelimika katika elimu za kawaida, kwa ujumla wao wanazilani pombe, wanazikataa pombe na kana kwamba wamezisema ni kitu haramu. Niwape hadithi moja inazungumzwaga na mheshimiwa mmoja katika masuala ya dini, niliwahi kumnukuu sana miaka ya nyuma. Anasema hapo zamani kulitokea malaika, na yule malaika alikuja kumpa mtihani mtu mmoja, siwezi kutaja cheo chake cha dini yake, lakini alimpa mtihani huyo mtu kwa sifa ya jina lake la dini yake, alikuwa na cheo. Akaitwa na malaika ambaye huyo malaika alikuwa na umbo la kike, ni mrembo sana. Akampa mtihani yule bwana aliyetakiwa kupewa mtihani. Huyu malaika alionekana ameweka chupa ya pombe na glasi, ameweka nondo au lishoka, akaweka mtoto na kisha akaweka pesa. Alipomwita yule mtu mwenye sifa ya imani yake ya kidini, akamwambia, nimekuita wewe mwenye sifa katika imani yako ya dini. Akamtukuza kwa cheo chake cha dini. Akamwambia, nahitaji mimi malaika wa Mwenyezi Mungu unitimizie jambo moja tu katika yote nitakayokuambia. Yaani hakutaka atimiziwe mambo mawili. Anza kuelewa. Mtihani asitimize mambo haya mawili, lakini mtihani atimize jambo hili moja ambalo analiona lina usalama zaidi. Akamwambia, hii pesa itakuwa kama ni sehemu ya asante katika kile ambacho utanitimizia. Akamwambia, jambo la kwanza kabisa, kama unavyoona mimi ni malaika wa Mwenyezi Mungu na ni mrembo sana, natamani unidhini. Yule bwana kwa cheo chake na heshima yake ya dini yake akasema, hapana, siwezi, zinaa haramu. Akakataa. Akamwambia, basi jambo la pili, na kuomba uchukue Ino ndo shoka, upasue kichwa cha huyu mtoto, maanake kulikuwa na mtoto. Upasue kichwa cha huyu mtoto afe, sitaki kumuona. Yule bwana kwa sifa ya cheo chake na dini yake akakataa. Akamwambia hiyo pia ni dhambi, siwezi kuitimiza, maanake pia tumeambiwa tusiue na tumeambiwa tusizini katika amri kumi za Mungu. Lakini jambo la tatu akamwambia, basi fungua hiyo chupa, mimina na glasi, kunywa angalau glasi hii moja tu, unywe hiyo pombe. Akamwambia pia hiyo pombe haramu, tumezuiliwa katika imani yetu, siwezi kuinywa. Akabisha vyote vitatu. Lakini kwa kuwa yeye ni mtu mwenye imani ya dini, na kwa kuwa mtu yeyote ambaye anajinasibu kama yeye ni kiongozi au ni mtu mwenye imani katika dini, maana yake anamtumikia Mwenyezi Mungu katika maagizo yake. Yule malaika akamwambia, mimi ni malaika wa Mwenyezi Mungu, chagua moja katika haya niliyokuambia, timiza moja. Moja tu ulitimize, zawadi yako ni hizo pesa ambazo ziko hapo. Yule bwana aliposikia yale maneno, aliona yale maneno ni mazito. Hizi ni hadithi, lakini ni hadithi zenye maana na kujenga akili. Ikabidi afikirie kwa kuona huyu ni malaika wa Mwenyezi Mungu na ametaka mambo matatu. Katika haya matatu nimeambiwa nitimize moja tu. Sasa ikapewa mtihani, akasema, akafikiri, akaona kumzini malaika wa Mungu hapana, kumuua huyu mtoto hapana. Katafuta lililokuwa jepesi ni lipi? Akasema ngoja ninywe hii pombe. Manake pia kwenye amri kumi za Mungu hakuna usinywe pombe. Basi yule bwana akafungua chupa akasema, mimi malaika Mwenyezi Mungu, kwa kukutii wewe nitakunywa pombe tu kuliko kufanya haya mawili ya kukuzini wewe au kupasua kichwa cha huyu mtoto. Basi yule bwana malaika akamwambia, sawa, mimi nahitaji unitimizie moja tu, kwa kuwa umenikubalia wala hakuna shida, timiza hilo ulilokubali. Yule bwana akafungua chupa ya pombe, akamimina glasi yake, akanywa. Alipokunywa akasikia burudani katika mwili, akajiongezea, akajiongezea, akajiongezea mpaka ile chupa ikaisha. Chupa ilipokwisha, akatazama chupa, akatikisa, akasema hamna kitu. Akamwambia, he, malaika Mwenyezi Mungu, umeridhika? Maana yake mimi nilifanya hivi kwa ajili ya kukutimizia wewe haja zako ulizozihitaji, lakini sikupenda, lakini nimekunywa hii chupa imeisha, japokuwa uliniambia ninywe glasi moja. Sasa nimekunywa nimeimaliza yote hii kwa kukutii. Una jambo lingine unalihitaji? Akamuuliza malaika Mwenyezi Mungu akamwambia, ni kweli bado na jambo lingine nalolihitaji. Akamuuliza, jambo gani? Akamwambia, huyu mtoto sipendi kumuona, na mtamani apasuliwe kichwa chake afe. Yule bwana akamwambia, hilo tu, hilo dogo, hebu nipe hiyo shoka. Akachukua shoka akapasua kichwa. Alipomaliza kuua akauliza tena, je, malaika Mwenyezi Mungu, nimeshamaliza kazi hii, una lingine unalihitaji? Wewe sema tu, mimi nipo kwa ajili yako. Kumbuka pombe inafanya kazi muda huo. Akamwambia, lipo lingine, mimi ni mtoto wa kike. Yule malaika wa Mungu anamjibu, sio mimi jamani, nataka kuingiliwa.
Akamwambia, ulivyokuwa mrembo hivi yote, mimi nikuache hilo dogo tu. Bwana akatimiza kumwingilia. Alipokwisha kumaliza, asakumbuka, tumia akili. Maana baada ya kufanya kazi fupi ya kupasua kichwa cha mtoto, lakini kuja kufanya kazi ndefu ya kufanya tendo la ndoa, mwili wake ukachemka, jasho ikatoka, ulevi ukapungua. Akamhoji tena mwenye yule malaika akamwambia, mimi sasa nashukuru katika yote ambayo umenitendea, lakini je, unajua kwa nini uliyafanya uliyoyakataa? Nijibu hilo tu alafu uende. Yule bwana tayari pombe zimeshampungua, alikosa kuwa na jibu. Alikosa kuwa na jibu. Maana yake kumbe ni bora angekubali kumuua mtoto na kuondoka, japokuwa si vizuri. Ni bora angekubali kumzini yule malaika na kuondoka, japokuwa si vizuri, lakini hayo yangewezekana. Maana yake akili yake ingebakia kuwa salama. Lakini kwa sababu amechagua aliloliona yeye kwamba lina afadhali la kunywa pombe, kumbe pombe ikaenda kubomoa akili. Ilivyobomoa akili, akatenda yote aliyoyakataa. Sika tuko pamoja? Sasa Mwenyezi Mungu, malaika Mwenyezi Mungu akamwambia kwamba ona pombe ilivyokuwa haramu. Pombe imekufanya uwe jasiri, uwe mkatili, uliokosa kufikiri wala kukumbuka kwamba ulikuwa unamtumikia Mwenyezi Mungu wako katika muda wote, na umetenda yote uliyoyakataa katika akili yako ya kawaida, ila kwa pombe umeyatimiza yote. Kweli yule bwana kwa cheo chake, kwa imani yake alihudhunika sana. Sasa hizo ni hadithi tu, huenda zina ukweli au hazina ukweli, lakini hadithi zinazojenga akili. Sasa katika hili nimetaka sasa nikupeleke katika darasa letu. Nimekupa hiyo hadithi, turudi kwenye darasa eh? Usibakie kwenye hadithi. Ina maana kwamba pombe ni chombo ambacho kinaweza kubomoa akili ya mtu na akili ya mtu ikashindwa kujua kwamba anafanya kitu kinachomdhalilisha, anafanya kitu kinachomhudhunisha, anafanya kitu kinachowakera wengine, anafanya kitu kinachomkera Mwenyezi Mungu. Lakini kwa sababu ameshakaa na akili ya kunywa pombe, basi wala hatazami kesho atafukuzwa kazi, wala hatazami kwamba kuna watoto wake anawasahau, wala hatazami kwamba kuna mkewe au kuna mumewe, wala hakumbuki majukumu yake. Sasa mababu na mabibi, wahenga wa akili, waliitumia pombe kwa sifa gani? Hili ndio somo. Je, wewe leo hii unayeteseka na maisha yako, unayeteseka na mahusiano yako, unayeteseka na kupambana katika mambo mbalimbali, lakini unahitaji kuoshwa nyota. Je, unakwenda kwa mganga, anajua misingi ya kukuosha nyota au hajui? Nakupa somo la kujiosha nyota wewe mwenyewe. Nyota ni kuoga kama nilivyokutangulia kukueleza. Sasa chukua pombe, chukua pombe kama hii aina ya konyagi, au kanunue pombe yoyote yenye sifa ya kupendwa, au chukua pombe kama unaweza kupika pombe ya asili hapo kwenu. Ukishachukua hiyo pombe, changanya ndani ya ndoo. Mimi sijakwambia unywe. Changanya, ni mimine hiyo pombe kwenye ndoo ya maji, weka na maji, weka na mchele, weka na maziwa, weka na asali, weka na manukato yaliyo bora yenye uhakika, haya ambayo tumekueleza ni Smart Cleopatra. Smart Cleopatra huwezi kuipata mahali kokote, utaipata hapa hapa King'wasa tu.
Piga namba zetu za simu ambazo unaziona hapa, au nikutajie 0765559042 au 0673559042. Piga namba za simu hizo, sema nahitaji Smart Cleopatra. Chupa moja itakutosha, shilingi 10,000 pesa ya Tanzania. Tutakupatia lipa namba, utalipia. Sasa ukishapata Smart Cleopatra, ukishapata mchele, ukishapata asali, ukishapata maziwa, ukishapata pombe, tafuta sarafu za 500 500. Na kama tutajibu swali lenu kwa undani kutokana na maswali yalivyokuwa mengi katika somo ambalo tuliwaambia sifa ya kupewa kitu kitu ambacho hukuomba, na hasa kitu hicho kama utakuwa umepewa na mtoto mdogo aliyekuwa miaka 3 kushuka chini, na kama iwe bahati yako zaidi awe amekupa pesa, basi pesa hiyo changanya na sarafu za 500 500 kwa pesa zilizokuwepo sasa hivi katika taifa letu la Tanzania. Na kama wewe uko kwenye nje ya taifa hili la Tanzania, angalia sarafu iliyokuwa kuu katika mzunguko katika taifa lako, itumie hiyo hiyo, weka pamoja hivyo vitu vyote, omba kwenye ndoo hiyo. Baada ya kuweka pamoja na Smart Cleopatra, manake utakuwa umefanya dawa ile kamili. Sasa anza kwa kuomba, lakini tumia siku ya Ijumaa saa 1 asubuhi. Usitumie siku tofauti na niliyokupatia. Tumia siku ya Ijumaa saa 1 asubuhi peke yake. La, tumia siku ya Ijumaa saa 8 mchana peke yake. Lakini kama sifa ya jina lako liko katika sifa ya udongo na maji, tumia siku ya Ijumaa saa 1 asubuhi. Kama sifa ya jina lako lipo katika sifa ya moto na upepo, tumia siku ya Ijumaa katika siku ya saa 8, katika muda wa saa 8 mchana. Nirudie. Kama jina lako lipo katika sifa ya udongo, maanake ni BNZ FR JV. Kama jina lako lipo katika sifa ya maji, maanake ni BP HT LX. Na tukumbuke kwamba KH ni H, Mwanahamisi pia ni H. Basi tumia Ijumaa asubuhi hizo herufi ambazo nimezitaja, saa 1 asubuhi Ijumaa. Kama jina lako lipo katika AMY EQ IU moto, au jina lako lipo katika herufi ya CO GS KW, basi upepo, nyinyi tumieni saa 8 mchana siku ya Ijumaa. Kwa kuchanganya vitu hivyo hivyo, ila wale wa saa 8 mchana msikose pembeni kuwe na moto kama wa mshumaa au moto wa makaa ulioweka ubani, na kama ni moto wa mshumaa basi washa na udi. Alafu oga hivyo vitu vyako kuanzia kichwani kutiririka miguuni, hivyo vilivyovitaja: pombe, asali, maziwa, ikiwezekana weka na nazi, yani gonga maji ya nazi, sarafu hizo za 500 500, mchele, sawa. Changanya hivyo vitu, changanya pombe yoyote ambayo unaamini inapendeka kwa sana kwa jinsia zote, au tumia hii konyagi au safari, utafanya kitu kizuri. Sasa ukishavichanganya, oga kuanzia kichwa. Maombi yako ni kusema, E Mwenyezi Mungu muumba mbingu na dunia yake na ardhi na viumbe vyote viliko katika ulimwengu huu, mimi fulani, yaani unajitaja wewe jina lako, mtoto wa fulani, yaani unamtaja mama yako, naomba nuru kwako ya kuwa na utakasa mwili wangu uwe wenye nuru kwa wanaonitazama, na utakasa mwili wangu uwe wenye nuru kwa wanaoninusa, Na utakasa mwili wangu uwe wenye nuru kwa wanaonisikia, na utakasa mwili wangu katika pande ya maji, katika pande ya moto, katika pande ya udongo na pande ya hewa, nikapate mafanikio ya kupendwa katika watu, manake hawa watu ndio watakayeniwezesha mimi kuwa na riziki. Wakaning'ang'anie. Sasa sikia hili neno, wakaning'ang'anie katika mazuri, kama vile watu wanavyoing'ang'ania pombe pasipo kutazama madhara yoyote yanayowakuta. Basi watu waning'ang'anie mimi pasipo kutazama chochote ambacho huenda ni kibaya kwangu, na wanashauriwa na watu wao wengine, lakini wakipuuze na kisionekane. Maana mimi pia ni mwanadamu niliye na mapungufu. Mapungufu yangu yasionekane kwa watu wangu wa karibu, ila mazuri yangu yawe juu katika uso wao, kupitia macho yao, masikio yao, mdomo na pua yao. Omba hivyo ninavyokuelekeza, hakika utakuwa umeomba nguvu ya pombe, hakika utakuwa umeomba nguvu ya mchele, hakika utakuwa umeomba nguvu ya asali, utakuwa umeomba nguvu ya maziwa, utakuwa umeomba nguvu ya sarafu, na dawa ni Smart Cleopatra. Tunayo sisi tu Smart Cleopatra, tunauza shilingi 10,000 kama nilivyosema. Sasa kitu kimoja uzingatie, kwa utulivu mzuri na kwa muda wa kutosha. Ina maana kama unataka wewe wa kuoga saa 8, anza saa 7:30 au saa 7, saa 8 kasoro, ili uwe na muda mzuri wa kuomba. Kama wewe wa kuoga saa 1 asubuhi, anza saa 12:30 au saa 1 kasoro, ili uwe na muda mzuri wa kuomba. Kwa wale wa asubuhi hawahitaji mshumaa, ila kwa wale wa mchana wanahitaji mshumaa au moto. Ukishaomba kwa umakini, hakika hakika utakaa katika mzunguko. Kuwa na muda wa kutosha, kwa sababu hapa nimekupa sifa ya kuomba pombe, lakini kuna mchele. Ule mchele unauita msikilizwa, samahani, unauita mkubwa wa shughuli. Mchele utauita mkubwa wa shughuli, utausemea ule mchele, ewe mkubwa wa shughuli, mwenye kushughulika katika kila kusanyiko la watu, mwenye kushughulika katika kila nyumba za watu, mimi pia natakiwa kuwa na nguvu zako, niwe mkubwa wa shughuli mbele za watu. Kama wewe unavyohitajika kwa kila siku kwenye miji, kwenye kusanyiko, na mimi nikahitajika kila siku kwa watu mmoja mmoja na kwenye kusanyiko. Hayo ni maombi ya mchele. Maombi ya pombe siyarudii, nafikiri nishasema. Maombi ya maziwa, unashika maziwa unasema kama Mwenyezi Mungu alikusudia, na ni vizuri upate maziwa ya ng'ombe au maziwa ya mnyama, lakini maziwa ya ng'ombe ni maziwa mazuri zaidi kwa sababu ndio maziwa tunayoyatumia kwa wingi. Kama Mwenyezi Mungu alikusudia maziwa, aliunda chuchu katika mwili wa mwanadamu, hasa mwanamke, na akaweka ishara kwenye mwili wa mwanaume, kana kwamba maziwa haya ni ulezi wa viumbe mbalimbali katika ulimwengu, na hili ni kusudio kubwa kwake yeye aliyeiumba dunia yetu na viumbe wake. Basi nami kiumbe wa yule aliyeumba ulimwengu huu nahitaji kuwa na nguvu ya kusudio lake katika hiki kitu alichokiumba katika ulezi, nikalelewe na watu. Hayo ndio maombi ya maziwa. Maombi ya asali. Asali hii imeundwa, imetengenezwa na viumbe nyuki kwa kupitia vifaa mbalimbali vilivyojulikana na visivyojulikana, vyenye sifa mbaya na visivyokuwa na sifa mbaya, lakini hakuna aliyehalamisha, wote wamehalalisha. Basi nami namuomba Mwenyezi Mungu kokote ninakokuwa nikahalalishwe pasipo kuharamishwa katika yale mapungufu yangu. Hayo ndio maombi utakayoomba kwenye asali. Sarafu au pesa utaishika nayo, utaomba. Hii ni sarafu iliyokuwa na historia iliyokataana na Mwenyezi Mungu, lakini leo hii ndiyo kitu namba moja katika ulimwengu, ndiyo kitu kinachoheshimiwa kuliko chochote, ndio kitu ambacho hata wale wanaojiita wao ni watumishi wa Mwenyezi Mungu, lakini hawajaweza kufikia hata robo kutokana na sifa ya hii pesa au sarafu. Ina kishawishi kikubwa cha kutafutwa, kupambaniwa, kugombaniwa, kufuatwa kuliko chochote. Basi nami natakia kuwa kama hii sarafu iliyempinga Mwenyezi Mungu. Tumia hayo hayo maneno. Kumbuka, nikikwambia sarafu iliyempinga Mwenyezi Mungu, si na kupotosha, huo ndio ukweli. Leo hii ujiite mtu wa dini aina yoyote, pesa kwanza, alafu mengine yanafuata. Leo hii hadi unataka kufanya hayo maombi, unataka pesa. Rejea kwenye andiko la Biblia. Yesu au Isa alishika sarafu akauliza, sina sarafu ningetoa mfano. Akauliza, huyu ni nani? Kaisari. Ya Kaisari mpeni nani? Kaisari. Na ya Mungu mpeni nani? Mungu. Hapa kwa fundisho hilo ni kwamba unapomtegemea Mungu, unapotaka ya Mungu, basi hakikisha yale ya Mungu ni sio yale yanayohitaji pesa. Kwa hiyo unaweza kuomba Mungu popote. Kama sisi watu wa mila hatuchangishani pesa kwa ajili ya kujenga majengo ili tumwombe Mungu, hatuchangishani pesa, yani sasa sio somo, kwa ajili ya chochote, kwa ajili ya Mungu. Tunamuomba Mungu mahali kokote, lakini huko kunatakiwa kujenga majengo ya kifahari, kununua mavifaa mbalimbali ndani, madude ya kutolea sauti, si mamiziki, yani mavitu ya kifahari fahari ambayo yanahitaji pesa. Tayari kuanzia jengo mpaka vitu vyote vile ni vitu vinavyohitaji nini? Pesa, ambayo ni ya nani? Ya Kaisari. Sasa hiki ndio kitu kinachotumikiwa na wewe unaijiona wewe ni mtu wa dini zaidi, ila si somo ili. Somo hili kuna siku nikipenda nitawapeni, nisipopenda basi, ila tu niwaambie kwamba uiombe vile inavyotakiwa, kwa sababu unataka pesa. Iliyomkataa, neno iliyomkataa Mwenyezi Mungu, na ushahidi ni hilo andiko la Isa au Yesu ambaye amesema ya Kaisari mpeni Kaisari na ya Mungu mpeni Mungu. Sasa wewe kwa kuwa unataka pesa, unajua unataka ya nani? Ya Kaisari. Omba hivyo, kisha oga. Sasa nimalize kwa kukuambia kama katika ndoo yako hiyo uliyoweka maji na vifaa hivi vyote kuna sarafu, sio ya mwisho, maana sima tukapata sijasema. Kuna sarafu ambayo ulipewa au pesa ambayo ulipewa na mtoto aliye miaka 3 kushuka chini. Sema kama hasa unamkumbuka yule mtoto pia jina lake. Hii pesa ambayo nilipewa na fulani, mtoto wa fulani, unamtaja jina la yule mtoto na jina la mama yake kama unalijua. Alinipa kwa moyo mkunjufu, Alinipa kwamba hana akili. Angekuwa na akili asingenipa. Angekuwa mtoto huyu mkubwa, hii angeithamini na kuiona ya kwake, asingenipa. Sasa hadi amenipa mimi ni kutokana na udogo wake wa kiakili. Nataka kuwatoa akili, tumia neno hilo hilo, nataka kuwatoa akili wote walio karibu yangu, wenye pesa wanipe pesa kama akili alionayo fulani. Unamtaja yule mtoto. Tuko sawa? La mwisho sasa ni Smart Cleopatra. Smart Cleopatra kama tulivyokuambia, hii ni dawa ya manukato, mafuta ya manukato tuliyoandaa katika miti 75, katika miti 25 kwenye bonde, miti 25 kwenye tambarare, miti 25 kwenye kilima. Mafuta halisia ya maua tunauza shilingi 10,000, nimekwambia. Sema nataka kuwa mtu mwenye manukato na mwenye kufuatwa na mwenye kusikika katika harufu nzuri, kama vile vipepeo, nzi, oh, sorry, sio nzi, nzi utakuwa umechafua. Kama vile vipepeo, nyuki na viumbe wengine wanayefuata harufu nzuri za kwenye maua. Kama vile vipepeo, nyuki na viumbe wengine ambao wanafuata harufu zilizo katika maua. Basi nami nataka nifuatwe. Nyuki ni mwenye kupendwa, kipepeo ni kiumbe mwenye kuumbwa katika rangi zenye kuvutia na mabawa yake. Basi nami nahitaji kuwa niwapepee watu kwa harufu yangu, nikiwa nao karibu, wasichukie harufu yangu, waipende harufu yangu. Hayo ndio maneno utakayoombea kwenye Smart Cleopatra. Sasa kwa kumaliza, unaweka nia yako sasa. Kama wewe ni mfanyakazi, unataka kupendwa na wafanyakazi wenzio, unataka kupigiwa kula na wafanyakazi wenzio. Kama wewe ni kiongozi, unahitaji kuheshimiwa katika uongozi wako. Kama wewe ni bosi, unahitaji kuheshimiwa na wafanyakazi wako. Kama wewe unahitaji kuwa na ukaribu na wafanyabiashara wenzio, yani kutokana na nafasi yako. Kama wewe ni mwanamuziki, unahitaji kupendwa sana washabiki wako, ni mcheza mpira, ni bondia, ni mtu wa kawaida mtaani, yani popote tu, nia yako sasa, kile shughuli zako ndio unamalizia kwa kuziwekea nia katika zile shughuli zako unazitaja, na wale watu wako ambao sifa yake unataja. Basi ukishamaliza kufanya hicho kitu, unaanza kuyaoga yale maji, lakini hakikisha ufunge kitambaa cheupe kiunoni mwako. Kama mwanamke, funga kitambaa cheupe kwenye kifua chako. Basi unaoga kuanzia kichwa na unautakasa mwili wako katika hizo muda nilokuambia. Siku nimekupa moja tu, kuna siku zingine zingine, lakini sikutaka kuwachanganya. Nimekupa siku ya Ijumaa, ila kwa sababu unajua yako maswali kwamba kuna wengine Ijumaa mko kazini, nimekumbuka hilo. Kama siku ya Ijumaa utakuwa kazini, fanya kazi hiyo siku ya Jumapili. Jumapili kwenye saa 1, no, Jumapili saa 2 asubuhi, lakini Jumapili saa 2 asubuhi sasa hapa kuna geuka vice versa, eh. Wale wa moto na upepo kama nilivyowataja, wale ambao niliwaambia Ijumaa wafanye saa 8, kwa hii siku ya Jumapili watakwenda kufanya saa 1 asubuhi. Kwa hiyo waanzie saa 2, watakufanya saa 2 asubuhi. Kwa hiyo waanzie saa 1, saa 2 kasoro. Wale wa saa 8 Ijumaa, kama wewe herufi yako nimeitaja katika saa 8 ya Ijumaa, basi ifanye kazi hii kwa kuwa umekosa siku ya Ijumaa, umekosa muda, fanya Jumapili kwenye saa 2 kamili asubuhi, lakini ukianzia maombi saa 2 kasoro. Nafikiri nimeeleweka. Na kama wewe nilikutaja katika herufi yako nimeitaja katika siku ya Ijumaa asubuhi, basi nenda kaifanye saa 8, saa 9 ya Jumapili, lakini maombi yako yaanzie saa 9 kasoro ya Jumapili. Kwa hiyo imeeleweka, eh? Kwa kuwakumbusha, manake niliwataja saa 8 ya Ijumaa ni A, M na Y, ni E na Q, ni I na U, C na O, G na S, K na W. Hawa niliwataja saa 8 ya Ijumaa, waanzie saa 7 Dakika 45 maombi yao na kufanya kazi zote zikamilike hadi saa 8:30 wao wamemaliza. Na B, N na Z, F na R, J na V, D na P, H na T, L na X, wao niliwaambia saa 1 asubuhi siku ya Ijumaa maombi yao yaanzie saa 12:45 hadi saa 1:30 ya asubuhi Ijumaa wao wamemaliza. Sasa kwa vice versa ni kwamba kwa kuwa umekosa kuitumia siku ya Ijumaa kutokana na ratiba zako za kazi, unaweza kuitumia siku ya Jumapili. Ikiwa wewe ni wa Ijumaa asubuhi, basi nenda Jumapili saa 8:45 mpaka saa 9:30 mchana. Na kama wewe ulikuwa wa saa 7:45 mpaka saa 8:30 Ijumaa, basi nenda, yani kama wa Ijumaa mchana, basi nenda asubuhi ya Jumapili saa 1:45 mpaka saa 2:30 Jumapili. Kafanyeni hili basi, hakika wale wasiokuwa wachoyo watanipa zawadi, na mimi Mkolelo nimezoea kupokea zawadi. Ali Hatib Kilusungu, mtafiti wa majina katika maisha ya binadamu. Usubscribe na kushare katika channel yetu ya RKK TV, ni follow TikTok na Instagram kama RKK 2021.